Naam, karibu tena katika sehemu hii nyingine ya Morning Trumpet. Nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Mimi ni Faraja Sendegea na nilikudokeza mapema kwamba leo itakapofika saa 6 usiku, sio itakuwa ni kesho hiyo, bado ni leo. Leo tarehe 31 mwezi huu wa kwanza mwaka 2020, idara ya uhamiaji itazima rasmi mtambo wa kutambua taarifa za passport za zamani. Na kwa hivyo kila mwenye passport ya zamani taarifa zake hazitaweza kusoma popote pale alipo. Nini kitatokea? Idara ya uhamiaji inawajibika nini? Tunaye hapa Ali Mtanda, karibu sana. Hii ni taarifa ambayo kila mtu anatamani kuifahamu kwa undani zaidi.
No.
Na bila shaka kuna vitu vingi sana vya kujifunza.
No.
Tueleze kwa ufupi kuhusiana na uamuzi huu, tafsiri yake ni nini katika mtazamo mpana wa mtu wa kawaida kuelewa?
Ni sahihi kabisa kwamba leo ndio siku rasmi ya kuweza kusitisha matumizi ya pasipoti zile za zamani zinazosomeka kwa mashine. Itakumbuka pasipoti hizi zilizinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi, pasipoti mpya zilizinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2018 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ilitolewa miaka miwili kwa Watanzania kuweza kujipanga kwa ajili ya kuweza kubadilisha pasipoti hizo ili sasa tuweze kutumia pasipoti moja tu ambayo ni ya kielektroniki. Kwa hiyo ndio inahitimishwa leo tarehe 31, miaka miwili tayari imeshaweza kukamilisha. Kwa hiyo kinachoenda kutokea ni kwamba itakapofika kesho, kwa maana huwezi tena kuweza kuitumia pasipoti ile kuweza kutoka ndani ya nchi. Kwa hiyo ni katika vituo vyetu vyote vya kuweza kutoka na kuweza kuingia hapa nchini kwamba pasipoti hiyo hutaweza kuweza kuitumia, kwamba haitaweza kusoma. Lakini pili, tayari maelekezo yameshatolewa kwa wafawidhi wa vituo hivyo kutoruhusu mtu yoyote mwenye pasipoti hiyo kuweza kuitumia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo ifikapo kesho, kwa maana tarehe 1 mwezi wa pili, pasipoti hiyo ni rasmi kwamba haitatumika.
Ngoja, mimi ninayo passport ya zamani.
No.
Leo nataka kusafiri kwenda South Africa.
Ndio.
Napita pale airport. Nini kitatokea?
Kitakachotokea ni kwamba hutaweza kuitumia pasipoti hiyo.
Kwa nini?
Ni kwamba imeshaweza kuzuiliwa.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo nitakapopachika pale kwenye mtambo
haitaweza kusoma kwa sababu pasipoti hizi kama tunasema kwamba ni zile ambazo zinasomeka kwa mashine. Kwa hiyo tutakapoweza kuweza kuuzima mtambo huo wa kanzidata hizo, basi taarifa zako hazitaweza kuoanishwa na mifumo ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuweza kuhakiki taarifa za mtu anayeingia na kuweza kutoka nchini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe hutaweza kutambulika kwamba, kwa hiyo utakuwa nayo lakini kama haiwezi kutumika kwa matumizi hayo.
Ali, mchakato wa upatikanaji wa nyaraka hizi na document mbalimbali za kiserikali si wa kufumba na kufumbua, ni kama mchakato fulani, si upatikanaji wa nambari ya NIDA au kitambulisho, passport ni mchakato. Watu wengi wamejaribu kuingia kwenye mchakato huo na kukwama kwama kwa sababu fulani fulani, zinaweza kuwa za upande wao au za mifumo. Sasa huyu mtu ameshaanza mchakato wa kupata passport mpya, hajafika mwisho, na leo ndio mwisho, anatumia passport yake ya zamani na mtambo umezimwa, lakini walau taarifa zake za upatikanaji wa passport mpya mnazo. Anapata privilege huyo, upendeleo?
La hasha, niseme tu kwamba ndio maana iliweza kutolewa miaka hiyo miwili kwa maana mtu kuweza kufanya maandalizi ya kuweza sasa kuweza kubadilisha pasipoti yake. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tayari ujenzi wa miundombinu ya utoaji wa pasipoti hizi mpya umekamilika. Tuna takriban vituo 31 hapa nchini, kwa maana mikoa 29 na vituo viwili kwa maana ya uhamiaji makao makuu, uhamiaji Kurasini Dar es Salaam pamoja na afisi kuu ya uhamiaji Zanzibar. Lakini si hilo tu, vile vile tumeweza kuvuka nje ya mipaka ya nchi yetu kwa maana kuweza kuunganisha mifumo kama hiyo hiyo katika balozi zetu zote zipatazo 44. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo tunaamini kwamba tayari tuko vizuri kwa ajili ya kuweza kuwahudumia Watanzania yoyote yule ambaye ana dhumuni la kuweza kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba muda huo tayari umeshaweza na hatuwezi sasa kama taifa kuwa na pasipoti mbili ambazo zinaweza kutumika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo imeshafika muda mwafaka wa kuwa sasa tuende na pasipoti moja.
Ngoja nichukue jambo kama nimekuelewa vizuri. Balozi zetu 44, Vituo 31 katika mikoa 29 bara na visiwani, si ndio?
Ndio. 31 nchini.
Huko kote Mtu anaweza akapata passport ya kielektroniki.
Huko kote mtu anaweza akawasilisha maombi yake kwa njia ya kielektroniki na akapokea pasipoti yake. Ikumbuke kwamba pasipoti zinachapwa katika vituo viwili, kwa maana uhamiaji hapa Dar es Salaam, lakini ofisi kuu ya uhamiaji Zanzibar. Kwa hiyo kinachofanyika katika ofisi hizo ni uwasilishaji wa maombi na kuweza kukamilisha taratibu zile zote pamoja na kuweza kuchukuliwa alama za kibiolojia na kufanya malipo yote. Kwa hiyo baada ya hapo taarifa zake zinatumwa kielektroniki kuja katika senta ambayo ndio inafanya uzalishaji wa pasipoti hizo. Baadaye pasipoti hizi zinakusanywa na kuweza kurejeshwa katika vituo vile ambapo sasa mhusika anafika katika kituo kile alichoweza kuombea na kuweza kupata pasipoti yake pale. Ndio.
Pamoja na wingi wa vituo, mikoa na balozi zetu, spidi inamridhisha kiasi gani, Ali?
Spidi inaridhisha, ni spidi kubwa zaidi. Kwa hiyo tumeweza kuwahudumia watu wote hawa. Kama ikumbuke kwamba sasa hivi takriban Watanzania 283,877 wameweza kukidhi vigezo vya kuweza kupewa pasipoti hizi mpya na wameweza kuhudumiwa. Kwa hiyo na hatuna mtu ambaye ameweza labda kama kuchelewa safari yake au kushindwa kusafiri nje ya nchi kwa sababu labda idara ya uhamiaji haijaweza kumpatia pasipoti hiyo. Kwa hiyo uwezo huo bado tuko nao na ndio maana tumeweza kuweka madawati mbalimbali ya kuja kuweza kuwahudumia kulingana na udharura wa mtu. Kwa hiyo leo tunavyozungumza pasipoti hata kwa ndani ya siku moja inapatikana kulingana labda kuna kesi mbalimbali kama watu wanasafiri nje ya nchi kwa dharura mbalimbali, wako wagonjwa, wako wafanyakazi wengine ambao wanakwenda kwa safari za kikazi ambazo ni za muda mfupi. Yote tumeweza kujipanga na kuweza kuwahudumia hawa watu kwa wakati mwafaka kabisa kuweza kupata pasipoti zao mapema na kuwahi safari zao. Kwa hiyo hii tumeona kwamba ni mafanikio makubwa kwetu na tunaendelea nalo kama. Naam.
Watu 200,000 na pointi hivi ni wengi kwa mtazamo wako?
Ni wengi kwa sababu tukiangalia average ya watu ambao wameweza kunini kwa passport hizi ambazo tunaagana nazo hivi leo, katika kipindi cha miaka 10 tuliweza kutoa passport takriban 950,000, lakini zilitolewa ndani ya kipindi cha miaka 10. Sasa ukitafuta average kwa mwaka na ukiangalia kwa hizi passport 200,000 tunaona kama ni speed ambayo nimeweza kwa miaka miwili na
200,000 kwa miaka miwili tuseme, na 900,000 kwa miaka 10.
kwa miaka 10.
Kwa kidogo kuna hatua.
Tunaona kama kuna hatua. Kwa hiyo ina maana ndani ya kipindi cha miaka 10 kwa spidi tunayokwenda nayo tutakuwa tumezalisha pasipoti nyingi zaidi. Lakini hawa tukumbuke kwamba ndio Watanzania ambao waliweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kusafiri. Hawa 950,000 tunawazungumzia kwa ndani ya kipindi cha miaka 10, wako wengine ambao wameweza kutangulia mbele za haki, kwa hiyo hawawezi kuja kuzirejesha pasipoti hizo. Lakini kuna wengine ambao madhumuni ya kuomba pasipoti hizo ilikuwa ni safari za muda huo. Baada ya kurejea hapa nchini hawana tena nia ya kuweza na tukumbuke kwamba passport tunatoka kwa mtu ambaye ana nia ya kuweza kusafiri kwenda mahali popote na kuweza kurejea hapa nchini. Kwa hiyo watu wanajitokeza kwa kadiri mtu ana uhitaji ule wa passport, na sisi kama idara ya uhamiaji ndicho tunachoweza kukisisitiza kwamba muda wowote ambapo wewe unaona kama una safari hiyo na kuweza kufanya, basi njoo idara ya uhamiaji iko tayari kuweza kukuhudumia na kukuwezesha wewe kuweza kusafiri nje ya nchi.
Swali la ufahamu tu hili Ali.
Lakini bado naam.
Ni kwa nini passport ni lazima niwe na nia ya kusafiri na sio nyaraka ambayo naweza nikaimiliki kama Mtanzania?
Passport itofautishwe na kitambulisho cha utaifa au na cheti cha kuzaliwa. Nyaraka hizo kwa mfano labda vitambulisho vya taifa, hivyo ndio kuna ulazima, na hata kama ni hivyo bado kuna umri umeweza kuwekwa kwamba kitambulisho cha taifa anapata yule mtu kuanzia umri wa miaka 18. Kwa hiyo passport malengo yake ni kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo na ndio maana kwamba tunasisitiza kwamba basi pale utakapokuwa na safari, kwa maana wale waombaji wapya, na ndio maana tunataka kuwa basi uwe na madhumuni ya safari na uweze kuthibitisha safari yako. Lakini kwa watu ambao tayari wanazo zile passport za wanazo tayari, wale wanakuja tu kuweza kurenew passport zao bila kuulizwa madhumuni ya safari hizo. Naam.
Hebu tumwangalie huyo mtu ambaye yuko nje ya nchi hivi tunavyozungumza, na kwa bahati yake mbaya bado ana passport yake ya zamani, alikuwa hajafanya kuibadilisha, anataka kurudi nchini. Nini kinatokea?
Hawa bado wana fursa ya kuweza kurejea hapa nyumbani iwapo mamlaka za hizi nchi zitawaruhusu kuendelea kutumia hizo passport. Kwa wale ambao labda kwa sababu moja au nyingine mamlaka hizo zikaona kwamba labda zikaweza kuwazuia, basi wanayo fursa vile vile ya kuweza kuwasiliana na balozi zetu zilizoko nje ya nchi kwa ajili ya kuweza kuwapatia hati za dharura Zitakazowawezesha wao kuweza kuingia hapa nchini. Kwa hiyo option ya kwanza, kwa maana ya chaguo la kwanza ni kwa wao tunawasisitiza, ndio maana tumeweza kufunga mifumo katika balozi zetu zote huko huko waliko, bila kuingia gharama yote, kwa wanaweza kuwasiliana na balozi ile au wenyewe kufika au kwenda katika ubalozi ulio jirani kwa ajili ya kuweza kufanya maombi ya kuweza kubadilishiwa pasipoti zao, na sisi tunachapa pasipoti zao na tunawapelekea huko huko waliko. Lakini kwa wale ambao watakuwa wameshindwa sasa kuweza kubadilisha pasipoti katika kipindi hiki, basi wanaweza vile kuweza kurejea nyumbani wakiwa na pasipoti zao za zamani. Na sisi wakishafika hapa tutawaruhusu kuweza kuingia nchini kwa sharti moja tu kwamba watakapokuwa wanarejea katika zile nchi, basi watapaswa sasa kuweza kuwa na pasipoti mpya na sio zile za zamani.
Naam, tunaye Ali Mtanda kutoka idara ya uhamiaji makao makuu Dar es Salaam. Kubwa linalotukutanisha naye hapa ni kuhusiana na hatua ambayo inakwenda kuchukuliwa usiku leo saa 6 kuzimwa kwa mtambo ambao unatambua taarifa za pasipoti za zamani. Kwa hivyo wale wote ambao wanatumia pasipoti hizo hautakuwa na nafasi ya kuitumia kusafiri, ila upendeleo tumebaki kwa yule ambaye yuko nje kwamba anaweza akarudi nchini, na akishafika nchini ndio basi tena hataweza kutoka, vinginevyo ameibadili hiyo passport. Hii ndio hoja ambayo inatukutanisha hapa na Ali Mtanda. Ali Mtanda, kwa tathmini yako katika kipindi cha miaka hii miwili na hatua ambayo tumeifikia, ni nini ambacho umejifunza unaweza kusema katika swala zima la kubadilisha passport?
Nilichojifunza kwamba bado Watanzania bado tuna kasumba ya kuweza kufanya vitu vyetu katika dakika zile za mwisho. Kwa sababu hili ni tangazo tumeweza kuliimba sana. Utakumbuka kwamba ni mara kadhaa tumeweza kufika hapa, lakini tumeweza kutumia forum mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwahabarisha Watanzania kwamba tayari wana miaka miwili ya kuweza kubadilisha pasipoti zao mapema zaidi.
Lakini Ali, unaweza ukamsamehe mtu mwingine kwa sababu kuna watu tumeshuhudia wakitupa ushuhuda kwamba ametafuta namba ya NIDA, acha kitambulisho, namba ya NIDA miaka miwili anasubiri namba. Huyu utamlaumu?
Kwa sisi kama utakumbuka kwamba hitajio la kitambulisho cha taifa lilikuwa kama ndio hitajio la msingi zaidi. Lakini baada ya kuona kwamba kuna changamoto kwamba kuna Watanzania wengi na wangeweza kupenda kuweza kusafiri nje ya nchi, vile vile tukatoa fursa kwamba mtu basi awe angalau na nambari ya utambulisho badala ile kuwa na ile kadi. Lakini tulikwenda mbali zaidi, tukaenda kuwahudumia kuna baadhi ya makundi mengine ambao walikuwa wanasafiri nje ya nchi, basi tuliweza kufanya uamuzi wa wao sasa kuweza kuwaruhusu bila hata kuwa na kadi zile za NIDA, ili mradi tu kwamba tuweze kutekeleza malengo yao wao kuweza kusafiri, sababu ndio kazi ya idara ya uhamiaji kuwawezesha Watanzania kusafiri nje ya nchi kwa madhumuni mbalimbali.
Kwa hiyo kama nakuelewa Ali, pamoja na changamoto zote hizi ambazo tumezishuhudia katika upatikanaji wa namba za vitambulisho, namba au vitambulisho, idara ya uhamiaji haijakwama wala kumkwamisha mtu kutekeleza kile alichokuwa amekusudia.
Sahihi kabisa.
Okay, hongereni sana. Naam, kwa faida ya wale ambao labda wanataka kukumbuka ama wamesahau, hawakukuona kwenye taarifa yetu ya habari, checklist ya nini ninachotakiwa kuwa nacho ili niweze, manake kuna makundi mawili. Kuna huyu ambaye anataka passport mpya, kuna huyu ambaye anataka kubadilisha passport yake kutoka ya zamani kwenda mpya. Sifa zao hawa watu wawili zinatofautiana kwa maana ya orodha ya nini wanachotakiwa kuwa nacho.
Sifa zinatofautiana kwa maana ya mahitajio. Kuna hitajio la msingi ambapo wote lazima waweze kukidhi vigezo hivyo, na hitajio la msingi ni kwamba passport ya Tanzania inapewa raia wa Tanzania. Kwa hiyo vile vielelezo vyote vinavyoambatana na uthibitisho wa uraia wa mtu, hawa wote ni lazima wawe navyo. Kwa hiyo huyu ambaye anabadilisha pasipoti yeye anaishia pale kwamba lazima athibitishe uraia wake. Kwa hiyo lakini huyu kwa mwombaji mpya, pamoja na kuweza kuthibitisha uraia wake, bado sasa itabidi sasa aweze kuthibitisha vile vile safari yake, kama tulivyozungumza kwamba watu wanasafiri kwa madhumuni mbalimbali. Wako wanasafiri nje ya nchi kwa madhumuni labda kama kuna wanafunzi hapa wasomo. Kwa hiyo lazima tujiridhishe kwamba huyu kweli ni mwanafunzi na ameweza kudahiliwa kule anakokwenda. Vile vile kuweza kwa hiyo zile zote sifa za msingi zote kama udahili, tutataka kuweza kuweza kujiridhisha kwamba kweli mwanafunzi anasafiri kwa malengo hayo. Lakini wako wanaosafiri kwa shughuli nyingine, labda tuseme shughuli za kikazi.
Kwa hiyo lazima sasa mwajiri wake hapa aweze kumtambulisha kusema huyu ni mtumishi wangu, anasafiri kuelekea nchi kadhaa kwa madhumuni hayo ya kikazi. Kwa hiyo barua hizo zinatakiwa. Kwa hiyo yule mwombaji mpya atatakiwa kuweza kuthibitisha safari yake, madhumuni ya safari yake pamoja na uthibitisho wa ile safari yake, tofauti na huyu mwombaji ambaye anabadilisha pasipoti ambaye yeye anaishia tu kuweza kuthibitisha uraia wake.
Hata lazimika kuthibitisha safari.
Safari.
Aha. Na hapa kwenye kuthibitisha uraia, wako raia wa Tanzania hawajui hivyo vigezo vya uthibitishaji wa uraia. Sasa hivi namba ya NIDA lazima, cheti cha kuzaliwa na vingine.
Hii inategemea kwa sababu tuna makundi matatu hapa ya raia tulionao. Kwanza tuna waraia hawa waliozaliwa hapa, kwamba ni hawa ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa. Kwa hiyo cha msingi ni mtu kuweza kuthibitisha uthibitisho kwamba alizaliwa hapa nchini. Kwa hiyo atatuletea cheti chake cha kuzaliwa kwa wale wenye vyeti, lakini uthibitisho mwingine labda viapo vya kuzaliwa kwa wale wenye umri wa kuweza kufanya vile kwa mujibu wa sheria inavyoelekezwa. Lakini uraia unakwenda zaidi kwa misingi yetu, kwa sababu sisi inaangalia nasaba. Una uhusiano gani wakati wewe unazaliwa nchini, hususan huyu raia wa kuzaliwa, kwamba je, wakati unazaliwa una mzazi angalau mmoja ambaye ni raia wa Tanzania? Kwa hiyo ndio maana tunasema tuletee sasa uthibitisho wa kuzaliwa au wa kuzaliwa kwa mmoja wa mzazi wako. Sasa ndio swala zima la viapo au cheti cha kuzaliwa kwa wale ambao wenye vyeti vya kuzaliwa wanatakiwa. Kwa hiyo ni cheti au kiapo cha kuzaliwa cha mwombaji, lakini ni cheti au kiapo cha kuzaliwa cha mmoja wa mwombaji ili sasa kuweza kuthibitisha kwamba
Huyu mwombaji ambaye ana cheti cha kuzaliwa anahitaji kuwa na kiapo?
Aidha ulete cheti au kiapo.
Aha, cheti ama kiapo.
Ama kiapo.
Na mzazi
wake, na mzazi vile vile aweza kama ana cheti au ana kiapo chake cha kuzaliwa.
Aha.
No.
Mtu mmoja akasema katika hao wazazi wanaotajwa mmoja wapo kwamba msisitizo ni lazima awe mama.
Hapana, ni mzazi anaweza kuwa baba au mama.
Au mama.
Ndio.
Mmoja wapo, kiapo ama cheti cha kuzaliwa.
Yeah, ama cheti Na labda niliweke wazi kwamba ni nani anatakiwa kuwa na cheti, nani anatakiwa kuwa na kiapo. Tuna Watanzania ambao wenye asili ya weupe, hawa wenzetu kutoka labda wenye asili ya Asia. Hawa tangu mwaka 1920 ilipotungwa sheria ya vizazi na vifo, iliweka kwamba ni sharti la ulazima kwa mtu mwenye asili ya weupe kuwa na cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo hawa ni lazima kwamba mtu awe mwenye asili hiyo awe na cheti chake cha kuzaliwa, lakini awe na cheti cha kuzaliwa cha mmoja wa mzazi wake. Lakini sheria hiyo hiyo haikuweka ulazima kwa mtu mwenye asili ya Kibantu. Kwa hiyo hawa sasa ndio waliweza kupewa fursa kwamba hata kama mtu hana cheti cha kuzaliwa, basi anaweza kuruhusiwa kuweza kutengeneza kiapo cha mahakama ili aweze kupata huduma hiyo. Naam.
Naam,
Lakini vile vile tuna Watanzania wenzetu ambao hawa nasema kama ni raia wa tajinisi. Hawa ambao wanasema kama wamekuja kuomba uraia, hawa wana vyeti vya uraia. Kwa hiyo wao watathibitisha uraia wako baada ya kutuletea vile vyeti vyao vya kuzaliwa. Hali kadhalika kuna Watanzania wenzetu ambao wana uraia wao, lakini uraia wao ni wa kurithi. Vile vile wanaweza kuthibitisha sasa kwamba wao mara nyingi wao wamekuwa wamezaliwa nje ya nchi, lakini wazazi wao mmoja wapo ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo atatuletea cheti chake ambacho amezaliwa kule, lakini vile vile uthibitisho iwapo kama ameweza kuthibitishwa uraia, kwa sababu sheria yetu ya uraia sura ya 357 imeweza kuweka sharti kwamba mtu atakapofikisha umri wa miaka 18 basi afanye uamuzi wa kuweza kukana uraia mmoja wapo. Kwa hiyo hawa ndio mara nyingi kama amezaliwa nje ya nchi na mzazi mmoja, lakini akifika 18 anachagua. Kwa hiyo na unapoamua sasa kuweza kuchagua uraia wa Tanzania, basi upo utaratibu wa kuweza kuthibitishwa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo ile barua ambayo imeweza kuthibitisha uraia ndio unaweza kuitumia sasa kuweza kuomba passport ya Tanzania.
Hebu mfikirie mtu huyu ambaye wazazi wake wote wamefariki dunia, hawapo. Na kwa bahati mbaya hakuna mahali ambapo anapata taarifa kuwahusu, kwa maana ya tarehe ya kuzaliwa na vitu kama hivyo. Huyu anafanyaje?
Niseme kwa sababu uraia wetu kama nilivyokuja kutangulia kwamba unaangalia nasaba, unaangalia damu kwamba wewe wakati unazaliwa, je, una mzazi ambaye ana unasaba na Tanzania? Kwa hiyo kimsingi kwa idara ya uhamiaji tunasema kwamba tuna neno moja tunatumia kwamba mtu hafi.
Sawa, utakuwa mzazi wako mmojawapo au wote wawili wametangulia mbele za haki, lakini taarifa zake ndio za msingi zaidi, kwamba je, wakati huyu anafariki hadhi yake ya kiuraia ilikuwaje?
Ilikuwaje
Alikuwa ni raia wa Tanzania? Kwa hiyo ndipo unaweza, kwa sababu kuna watu ambao wanatoa taarifa, nasema hata hivi viapo unavyosema kwamba mtu mwingine anasema kama niliambiwa kwamba huyu alizaliwa mahali fulani. Kwa hiyo ni taarifa zile ambazo zinatoa. Kwa hiyo wewe, ni jukumu lako wewe sasa uliobaki kuweza kuthibitisha kwamba mzazi wangu alizaliwa mahali fulani na mwaka huo. Hata kama mwaka tunazo taratibu zetu jinsi ya kuweza kupima vigezo vya mtu kuweza kwamba huyu mtu labda alikuwa alizaliwa je, baada ya uhuru au kabla ya uhuru.
kabla ya uhuru?
Kwa hiyo sisi kama wataalamu tunao namna ya kuweza kuchuja na kuweza kugundua kwamba huyu mtu atakuwa labda kama na uraia yake ukoje.
Mtu mmoja wakati akijaza taarifa za uombaji kwenye mtandao online, akakutana na sehemu ambako anatakiwa kujaza tarehe ya kuzaliwa ya mama yake na mwezi.
Naam.
Anaukumbuka mwaka, lakini hivi viwili hakumbuki.
Aha.
Alafu kila akienda mbele inamkatalia kwa sababu huku hajajaza. Anafanyaje mtu huyu?
Kwa watu ambao hawakumbuki tarehe zao pamoja na tarehe pamoja na miezi ya kuzaliwa, lakini anakumbuka tu mwaka. Kwa kawaida serikali ina utaratibu wake na mfumo rasmi. Tarehe yao rasmi ya kuzaliwa watu kama hawa ni tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo mwaka utaweka kama ni mwaka 49, lakini utakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7.
1 mwezi wa kwa hiyo ngoja
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana kumbukumbu kwamba alizaliwa tarehe ngapi na mwezi wa gani, kwa hiyo mwaka wa tarehe na mwezi wa kiserikali ni tarehe 1 mwezi wa 7.
mwezi wa saba.
Kwa hiyo kwenye system ataingiza tu pale.
Sasa sikiliza hali. Sasa chukulia mfano sasa.
Naam.
Nikiona tarehe 1 mwezi wa 7, inawezekana huyu ni miongoni mwa waliosahau, si ndio?
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini kuna huyu ambaye kweli huyu ndio tarehe yake.
Sawa, kama ni tarehe yako ni hiyo, lakini na wengine wote waliosahau kwamba ni tarehe 1 ndio tarehe rasmi ya watu ambao hawana kumbukumbu na tarehe zao za kuzaliwa.
Maana ni tarehe 1 mwezi wa 7 kwa waliosahau.
Mwezi wa 7. Naam. Kwa waliosahau.
Nakushukuru sana. Na ushuhuda unajua una nguvu sana. Wakati tuna mchakato wa kupata vitambulisho vya taifa na nambari za vitambulisho hivyo, tumeshuhudia misururu mirefu sana kwenye vituo, na wakaenda mbele zaidi wakaintroduce vituo vingine ili kupunguza huo msongamano. Hofu ilikuwa kuzimiwa simu. Baada ya siku ya kuzima simu kupita, kesho yake misururu yote imekwisha. Leo tunaambiwa mtambo wa kutambua passport za zamani unazimwa. Unahisi misururu huko ya kutafuta passport, watu wanaweza wakasema basi tayari hatuna haja ya kutafuta kwa sababu tayari wamezima mtambo.
Hapana, kwa sababu tunachositisha leo hii ni matumizi ya passport ya zamani. Lakini zoezi la ubadilishaji wa passport hili ni endelevu. Lilishazinduliwa tangu tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2018 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuanzia tarehe ile sasa tunaendelea mpaka hapo labda tutakapofanya maamuzi mengine ya kuweza kubadilisha passport hizi, labda kuelekea generation nyingine, kwa sababu teknolojia inakwenda inakuwa kila siku. Kwa hiyo hatujui kwamba ni lini labda tunaweza kuja kuibadilisha, lakini ndio tayari tumeshaweza kuingia hapa. Kwa hiyo ieleweke wazi kwamba leo kinachositishwa ni matumizi ya passport ya zamani, lakini zoezi la ubadilishaji wa passport hizo zinaendelea.
Zamani.
Kwa hiyo mtu aje wakati wowote atakapoona yeye kwamba kuna haja ya kuweza kufanya vile. Naam.
Nikushukuru sana Ali Mtanda. Hii ni MorningTrumpet. Asante mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Tuna mambo machache ya kumalizia hapa kwa Ali kabla ya kumwaga. Ali, kuna mtu anaweza akasema kwamba hata bei ya passport unajua kila mtu ana taarifa zake. Watu washaanza kutaja taarifa tofauti. Bei ni nini? Ni kiasi gani?
Bei iliwekwa wazi siku ya uzinduzi kwamba na Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe alitamka kwamba bei ya ada ya pasipoti hii mpya ya kielektroniki ni 150,000 tu. Haizidi wala haipungui.
Si kwa anaye renew kwa maana ya kubadilisha, si anayetaka mpya.
Ndio. Wote anayetaka mpya wote ni hapo, na ambaye inalipwa kwa awamu mbili.
Wote bei moja.
Kwa sababu vile vile kuna watu ambao wanaweza kuchanganya hili kwamba ada hiyo inalipwa kwa awamu mbili. Shilingi 20,000 pale unapojaza maombi yako mtandaoni, itakufikisha mahali ambapo utasema sasa utapewa control number, nambari ile ya malipo ya serikali.
Utalipa kwa kutumia njia yoyote ambayo wewe ambayo tumeweza kupanua zaidi huduma hii. Wengine wanalipa kwa simu za mikononi, M-Pesa, Tigo Pesa, Halotel Money au kwa njia ya benki. Ukishalipa tayari wewe inakupa fursa ya kuweza kupakua ile fomu yako. Utakwenda nayo sasa katika vituo vyetu hivi 31 kwa maana hapa nchini, kwa ajili ya kwenda kuhakikiwa taarifa zako. Tayari umeshaweza kufudhu kigezo hiko, unapewa tena bili nyingine ya 130,000 ambayo unakuja kuilipa pale kwa njia hizo hizo ambazo umeweza kulipa mwanzo. Kwa hiyo ikifanya jumla ya 150,000 tu. Na ikumbuke kwamba hawa ni waombaji wa hapa ndani. Kwa nje ya nchi malipo ni dola 90. Kwa maana dola 15 wakati wanawasilisha kwa njia ya fomu, dola 75 watakapofika katika balozi zetu na kuhakikiwa taarifa zao na kuweza kupewa fursa hiyo. Kwa hiyo watapewa vile bili ya dola 75, kwa hiyo ikifanya jumla ya dola 90. Kwa hiyo hayo ndio malipo halali ya passport. Na umefanya vizuri kuweza kunikumbusha hilo kwa sababu kuna watu wengine, kuna maneno maneno kwa mtaani sema tukishafanya maamuzi ya kuweza kusitisha bei za pasipoti ada za pasipoti zitapanda.
Itabadilika.
Hapana, kwamba hiyo sisi ni hiyo hiyo, hiyo taarifa sio sahihi. Naam.
Nikushukuru sana Ali Mtanda kwa kutupa taarifa hii mpya, na nimefurahishwa kwamba kwa waliosahau mwaka na tarehe ya kuzaliwa, tarehe 1 mwezi wa 7 kwa waliosahau tarehe ya kuzaliwa, na mara nyingi wazazi, lakini wale ambao kuna watu ambao ni watu wazima wapo hai lakini pia bado hakumbuki, sio?
Asante sana, nakushukuru. Wakumbuke ni tarehe 1 mwezi wa 7. Yeah. Yeah.
Eh?
No.
Lakini katika kumhoji ndio hapo mtabaini kwamba katika kipindi gani.
Mhoji tutabaini kwamba huyu. No.
Nikushukuru sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante pia mtazamaji. MorningTrumpet inaendelea. Mimi ni Faraja Sendegea. Tumekuwa naye hapa Ali Mtanda, na kubwa ni kuangalia swala zima la kuzimwa kwa mtambo wa kutambua pasipoti za zamani. Leo saa 6 usiku mwisho kabisa wa matumizi ya pasipoti hizo, na hazitatambulika tena, vinginevyo umepata pasipoti mpya, na lazima uwe umethibitisha safari yako, ama wewe una pasipoti ya zamani na unataka kubadilisha. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Hii ni MorningTrumpet.